Mwana wa Mungu unaamini nini? Kwa sababu kama hujui ulichokiamini basi hujaamini. Na kama hujaamini uko dhambini. Na ukiwa dhambini huna uzima. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Praise to God. Hallelujah. Wajua kipao mbele kimepewa mahali pasipo. Ngoja niseme kabisa. Kipao mbele kimepewa mahali pasipo. Alright. Yesu katika mwili sio kipao mbele. Alikuja katika mwili ndio, akafa akafufuka ndio, lakini kipao mbele ni alikuja kama nani? Alright. Hakuja kama mwana wa Daudi, alikuja kama neno la Mungu. Please catch me there. Alikuja kama neno la Mungu. Na kilichokufa sio neno la Mungu. Neno la Mungu haliwezi kufa. Alright? Ni la milele. Uliokufa ni mwili. Alright? Lakini hakuja katika mwili tuone mwili. Hilo ni ganda lililokuwa limebeba. Kaanzeni kula maganda ya ndizi. Mbona hamuli maganda ya ndizi? Mbona mnatoa ganda, mnatupa, mnakula ndizi? Na alafu mnaletea Yesu ganda badala ya kuletea Yesu neno. Ndio. Mnamchorea vipicha vya mtu hapa ana manywele marefu. Handsome man in long hair. Tena mnamchorea mtu ako msalabani, nifanye naye nini? Si ndio nyinyi mlimpeleka kaeni naye msalabani? Nyinyi mliompeleka kaeni naye. Mimi simtaki. Mimi najua alikuja hapa. Hapo mwanzo basi, haleluya. Na hilo nalo likafanyika mwili na tukauona kama utukufu wa mwana wa pekee. Alafu baadaye akafa na akafufuka. Hakufufuka awe mwili, alifufuka awe neno lilokuwa na mwanzo. Praise to God. Kwa hivyo sisi tunamjua kama neno. Nikisema tazama ishi sasa, umtazame yeye ambaye si yule aliyefanyika mwili, yule aliyekuwa neno. Hallelujah. Praise to God. Nasi hapa ni tofauti yetu. Hiyo ndio tofauti ya waaminifu. Hallelujah. Wale wengine wanaamini wanavyoamini, hatuwakatazi. Si kupenda kwao, hata ikafanyika vipi. Hata Farao si kupenda kwake. Moyo ulifanywa mgumu tu makusudi nguvu za Mungu zionekane. Farao hakuwa na, yani Farao mwenyewe walimkaribisha wale familia pale, wakala nao, wakaishi nao. Sasa moyo umefanywa tu mgumu ili nguvu za Mungu zionekane. Haleluya. Nao wale wamefumbua macho ili watakaofumbuliwa macho isikale kweli kuna nguvu za Mungu za kufumbua macho wakati dunia nzima iko gizani. Haleluya. I'm so happy. Hivyo imani ya mwaminio kabisa, na ninarejelea kwamba tunaamini Yesu anafunua. Yesu neno anafunua na mpaka leo yupo. Haleluya. Huyu hakwenda msalabani. Haleluya. Huyu alikuwepo tangu mwanzo. Hata kabla ya mwanzo. Alikuwepo. Praise to God.
Sasa mshindane na mimi habari ya Yesu Kristo, shindaneni. Wacha nikwambie, mimi nimekuja kujua kuna watu wamekusudiwa tu hivyo. Hivyo tu. Na mtu amevaa kora, ukimwambia hiyo anakuambia wewe hapana. He died on the cross. Yes, he died on the cross. He died for my sin. Yes, he died for your sin. But is that the reason he came to die for your sin surely? Ni kwamba hana nguvu yeye za kudili na hiyo kitu. He came to show us how in the human form, even if you go tribulation, it doesn't matter. God is with you. Hallelujah. Kwa sababu gani? Alitufunulia kwamba ameshatenda yote akamaliza. Kabla sijasoma maandiko sana, nilikuwa nikisema alitenda wapi. Nikakuta kumbe kabla ya kale ya msingi ulimwengu alifanya nini? Alisulubishwa. Alisulubiwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hivyo hii tunaona hapa ni thibitisho kwamba alisulubiwa. Praise God. Kwa hivyo sisi wana wa Mungu tunaamini na kukubaliana na huo ufunuo. Sisi ni watu ambao tuko chini ya ufunuo. Alisema Mungu amependezewa kuwafunulia nyinyi. Amependezewa Mungu kunifunulia na kufunulia wewe. Nani atakayekataa? Akatae ni shauri yake. Mungu amependezewa. So mimi husema kwa sababu Mungu amependezewa kunifunulia, kama hakupendezewa kukufunulia, hatuna vita. Akipendezewa atakufunulia. Hallelujah. Yeah. Kwa sababu aliyekuwa na vita na waliofunuliwa alikuwa akiitwa Saulo. Alikuwa na vita na wale ambao wamefunuliwa. Alright? Siku moja akienda Damascus kupambana na wale waliofunuliwa, akakutana na ufunuo wenyewe. Tangu siku hiyo alikuwa mnyonge, mtulivu, akizungumza habari ya ufunuo. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo ndio maana hatuwezi kuhukumu, tusije tukahukumiwa. Yes. Kwa sababu utahukumiwa na hukumu yako mwenyewe. Kama ulihukumu, hiyo hukumu ni yako, umejihukumu. Yeah. Tuachie Mungu awapeleke vile Mungu amependa. Na sisi tumshukuru Mungu kwa vile ametupeleka. Praise to God. Tunaamini sasa ni wakati wa madhihirisho. Ikiwa maandiko yamesema kwamba itaandikwa ndani ya mioyo yao, mwadhihirishiwa hapa hapa, ukisimama na maandiko yako yashasoma. Unakuja kanyimbo kako umekaimba nyumbani, peke yako na mtoto wako, ukija kameimbwa. Sababu ni wakati wa kudhihirisha. Alright? Lakini na wewe unasema haijalishi, kameimbwa nitaimba kingine kamdhihirishe. Kingine kanatokea kwenye moyo wako. Na huyo kametokea, kuna mwenzako alikuwa anasema acha nipewe nafasi niimbe, na wewe unamkata pale pap. Kwamba iko ndani yetu. Hallelujah. Unajua pia ningependa hilo jambo mlifahamu, mfurahie. Kwa sababu wale wanaohubiriwa prosperity wameambiwa habari ya prosperity. Prosperity ya ulimwengu. Na sisi tuna prosperity.